Kama kikosi na jeshi la polisi tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali za barabarani kwa kiwango kikubwa sana, kama sio kuhakikisha kwamba zinakwisha kabisa. Tunaendelea na operation mbalimbali na hasa operation hii ya nyakua nyakua ambayo kwa kweli mpaka sasa hivi inaonyesha mafanikio makubwa sana. Kwa mfano, labda nitoe tu hali halisi ya ajali hapa nchini. Kwa mfano juzi kuamkia jana nchi nzima tulikuwa na ajali moja, lakini kuamkia leo tarehe 28, kwa maana kwa masaa 28 yaliyopita kutoka tarehe 27 kuamkia leo tarehe 28 mwezi huu wa sita, leo nchi nzima hakuna ajali. Nchi nzima hakuna ajali. Kwa hiyo unaweza ukaona nchi kubwa kama Tanzania hii kuamka bila ajali ni mafanikio makubwa sana. Hatuwezi kukubali kuona Watanzania wanaendelea kufa kutokana na ajali za barabarani na wanaendelea kujeruhiwa kutokana na ajali za barabarani. Kwa hiyo nisisitize tu, niwatake madereva kuhakikisha kwamba wanafuata sheria. Tutakuwa wakali sana hasa kwa makosa hatarishi. Makosa ya mwendo kasi, hilo nimekwisha elekeza kwamba dereva yote atakayekamatwa anakwenda kwa mwendo hatarishi, huyo ni kukamata, ni kuweka ndani na kupeleka mahakamani, na tukimtoa mahakamani tunafungia leseni. Kuna swala la ulevi, dereva tutakayemkuta amelewa, huyo naye tutamkamata na tutamweka mahabusu na tutampeleka mahakamani na tutafungia leseni. Swala la kuovertake ovyo, hili sasa hivi limekuwa ni tatizo. Madereva wanakosa udereva wa kujihami, wanashindwa kuchukua tahadhari, wanayapita magari mengine, matokeo yake tunapata ajali za kugongana uso kwa uso. Kuna swala la vivuko. Madereva wengi bado hawaheshimu vivuko vya watembea kwa miguu, na matokeo yake watembea kwa miguu wanapovuka wanagongwa. Kwa hiyo hili nalo tutaendelea kulisimamia kwa nguvu kubwa ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama barabarani na nchi yetu inakuwa salama. Tutapambana na madereva ambao hawataki kufuata sheria. Bodaboda wavae kofia ngumu na wasibebe mishikaki, kwa sababu ajali inapotokea kwa bodaboda ambaye amebeba mishikaki zaidi ya abiria mmoja, vifo vinakuwa vingi na majeruhi wanakuwa wengi. Tutahakikisha kabisa kwamba kwa yeyote anayejihusisha na vitendo vya rushwa, awe ni askari awe ni nani, tutapambana naye kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa vinakomeshwa. Kama tutakuwa na vitendo vya rushwa vitaendelea, ina maana kwamba hata wawekezaji hawatakuja, wafanyabiashara hawatakuja. Kwa hiyo ni usumbufu, ni kero. Hii ni kero. Kwa hiyo tutahakikisha kabisa kwamba vitendo vya rushwa tunapambana navyo kwa nguvu zote. Swala la madeni, kuna watu wameandikiwa faini za makosa ya usalama barabarani bado hawataki kulipa. Kwa hiyo sasa tunawatafuta. Tuna mashine sasa hivi ziko barabarani. Kutumia hizo mashine tutaendelea kuwakamata na kuhakikisha kwamba wanalipa zile faini ambazo wanadaiwa. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi kabisa kwamba tumejizatiti na kwa kushirikiana na kupitia operesheni yetu ya nyakua nyakua tutahakikisha kabisa kwamba ajali zinapungua kwa kiwango kikubwa kama sio kumalizika kabisa. Awi! Awo! Wazi! Wazi! Nguvu yetu, umoja wetu, nguvu yetu, umoja wetu. Sasa operation yetu ya nyakua nyakua inaendelea. Tena sio kunyakua, sasa hivi ni kwa kishindo. Nyakua nyakua kwa kishindo. Nyakua nyakua kwa kishindo. Dereva asiyefuata sheria nyakua nyakua kwa kishindo. Dereva mlevi nyakua nyakua kwa kishindo. Anayeovertake ovyo nyakua nyakua kwa kishindo. Asiyesimama kwenye vivuko vya watembea kwa miguu nyakua nyakua kwa kishindo. Bodaboda asiyevaa kofia ngumu nyakua nyakua kwa kishindo. Anayebeba mishikaki nyakua nyakua kwa kishindo.